Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho moja kati ya waandishi wa habari au wachambuzi maarufu tu mitandaoni anafahamika kwa jina la Elmando amezungumza kumhusu HARMONIZE kwa mwaka huu hapa 2024, akiwa anadai kwamba kwa mwaka huu 2024 ukilinganisha na mwaka uliopita wa 2023 ambapo HARMONIZE aliachia hiti nyingi tu ikiwemo Single Again, ni kwamba kwa mwaka huu kwa mujibu wa Elmando amedai kwamba HARMONIZE ameshuka kimuziki. Yani ameshuka kimuziki, hajawatendea haki mashabiki wake. Hicho ndo kitu ambacho Elmando amekizungumza kupitia recap katika uchambuzi ambao huwaga anafanyaga almost kila wiki kuhusiana na vitu ambavyo vina trend mitandaoni. Sasa this time around amezungumza hivyo na hajazungumza tu hivyo from nowhere, amekuja na pointi za kuback up statement ambazo amezitoa. Kwa mfano ameandika kwamba kupitia kipindi chake amezungumza kwamba show za HARMONIZE za sasa hivi ni za siasa alizozifanya siku kadhaa zilizopita. Amesema kuwa alichokifanya HARMONIZE sio kwamba kila msanii atakiweza, kwani ameweka njia nyingine ya kutengeneza pesa kupitia siasa, kitu ambacho sio dhambi na wala sio kosa. Yani hapa Elmando anazungumzia kwamba sasa hivi HARMONIZE, yani mziki wake ameudedicate zaidi kwenye upande wa siasa na sio tena kwa ajili ya mashabiki wa kawaida. Ni kwamba HARMONIZE sasa hivi amededicate zaidi kazi zake za kimziki kwa kwenda upande wa kisiasa zaidi. Hicho ndo kitu ambacho Elmando amekizungumza, na akaendelea kusema, akaendelea hapa kuelezea kwamba ameongeza kuwa ukija kwenye upande wa biashara ya mziki wa kimataifa kwa upande wake imekaa vibaya, kwani mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa 7 tunaelekea kumaliza huu mwaka, HARMONIZE hajaonyesha kuwekeza nguvu yake kimataifa. Umeona maneno hayo? Ni kwamba HARMONIZE kwa mwaka huu amerelease album ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kusifia utendaji kazi bora wa rais. Ndo album ambayo alikuwa ameiachia HARMONIZE. Lakini ukiangalia kwamba labda kwa mwaka huu hapa HARMONIZE ametengeneza ngoma gani ya kuhiti kimataifa au nje ya Afrika, zile international hit, kwa mwaka huu hakuna nyimbo hata moja ambayo imeenda kimataifa. Kwa mujibu wa Elmando ametilia mkazo swala hilo, akaweka wazi kwamba HARMONIZE anaachia ngoma ambazo zina hit Afrika Mashariki tu kwa sasa hivi tokea mwaka huu uanze. Hakuna ngoma ambayo HARMONIZE ameiachia ikaenda worldwide. Ngoma nyingi zina hit Afrika Mashariki tu. Tofauti kidogo na Diamond. Diamond ameachia hit ambazo zimeenda kimataifa kama Komosava kwa mwaka huu hapa 2024 imemweka Diamond katika nafasi nzuri sana internationally. Tofauti kabisa na HARMONIZE ambaye yeye ameachia ngoma ambazo ni za domestic, yani za hapa hapa nyumbani. Akaendelea kwamba Elmando ameendelea kusema kwamba nyimbo zote alizozitoa mwaka huu hapa 2024 mpaka sasa hivi hakuna hata moja ya kimataifa, zote ni za kawaida kwa level ya HARMONIZE. Kwa upande mwingine, HARMONIZE hajawatendea haki mashabiki zake, bado ana deni kwa mashabiki zake ingawa muda bado upo. Yeah, of course, hii ni point kwamba kweli muda bado upo. Huu ni mwezi wa 7, ana miezi almost miezi 5 mbele. Anaweza akafanya wonders. Anaweza akatoa ngoma ikaenda worldwide. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba ngoma zote alizoziachia HARMONIZE ambazo of course zimefanya vizuri hapa nyumbani, lakini sio ngoma ambazo zimeenda kimataifa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pia nikitazama hili swala ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina make sense kwa namna moja au nyingine, in a way kwamba HARMONIZE bado kwa level ambayo kwa ngoma ambazo ameziachia kwa mwaka huu kibongo bongo bado yuko katika nafasi yake ile ile, ni kwamba hajashuka, lakini in a way kwamba kama alivyosema kwamba anataka kuattack soko la kimataifa zaidi kwa mwaka huu bado hajafanya hivyo. Umeona? Yani maana HARMONIZE alishasema kabisa kwamba kipindi kile ambacho anapromote pambano lake na Mwakinyo, kama unakumbuka, kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu vizuri mitandaoni, basi utakuwa unakumbuka kwamba HARMONIZE alishawahi kusemaga kwamba kabla hajaachia album alikuwa ana mpango wa kupigana kwanza na Mwakinyo, na akaelezea ratiba yake jinsi ilivyo kwa mwaka huu hapa 2024, na mashabiki wengi sana walikuwa excited sana kusubiri kuona kwamba ni kipi ambacho HARMONIZE anataka kukifanya. Lakini at the end of the day ni tofauti na vile ambavyo alivyozungumza. Mpaka sasa hivi hatujaona action yoyote kwa upande huo wa vitu ambavyo alivisema hapo awali. Alisema kwamba kabla hajapanda ulingoni kupigana na Mwakinyo Anataka atafanya mazoezi, atapigana naye, ataachia album, then anajipanga kwa ajili ya kupromoti mziki wake kimataifa. Ana ngoma zake ambazo anataka kuziachia internationally. Kuna wasanii wa kimataifa ameshafanya nao kazi tayari na vitu vingine vingi sana aliwaahidi hivyo mashabiki. Sasa at the end of the day ni kwamba kila tukitazama tunaona kwamba hakuna jambo jipya sana ambalo HARMONIZE amelifanya kimataifa kwenye sensi hiyo yani. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumenotice. Sasa hiyo ndo issue ambayo sasa hivi watu tofauti tofauti kama hivi tunaona wachambuzi wameanza kuzungumzia swala hilo wakidai kwamba HARMONIZE yeye hajatimiza kile ambacho alikuwa amewaahidi mashabiki zake. So hapa kuna wadau kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho kimeanza kuzungumziwa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa anaitwa Spyro for Life amesema kwamba yeye kwa sasa magoma yanayofanya vizuri, Magoma yanayofanya vizuri kuliko Konde kwa sasa hivi ni magoma gani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, na wewe pia si utoe nyimbo zako tuone utafika wapi. Sasa mtu hawezi akatoa nyimbo kama kila mtu ana nafasi yake katika jamii, au vipi bwana? Kuna waandishi wa habari ambao kazi yao ni kuripoti tu. Umeona? Kuna wasanii kazi yao ni kutoa nyimbo, kwa hiyo lazima wajajiwe kulingana na kazi zao. Kuna watu ambao ni madansa. Dansa hawezi akatoa akazungumzia msanii fulani afanye vizuri akamwambia kwamba naye pia atoe nyimbo. Hapana, yeye ni dansa, atasimama kwenye nafasi yake. So kuna watu hapa wamekuja ku comment ambazo hazi make sense, lakini still ni kwamba huwezi ukasema kwamba mtu amechambua kitu au amekizungumzia ukamwambia naye atoe tuone atafika wapi. Ni vitu ambavyo havi make sense kwa sababu hiyo sio professional yake. Umeona bwana? Huyu hapa anaitwa David Juma amesema kwamba bwana, mnateseka sana na HARMONIZE, yani kundi zima hamjachoka na jeshi la mtu mmoja, yani atawajambisha sana. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana babu, hebu kakojoe ulale. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, amemwambia hivyo jamaa wakati anachambua hizo issue. Tunamzungumzia Elmando hapo, alikuwa anazungumzia hivi, alikuwa anazungumzia haya mambo, amemwambia akakojoe akalale. Kwa mtu mwingine anasema kwamba leo hajakupa hela ya kumsifia ujinga, umeamua uzungumze fact. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona Alikiba pia hamuongelei au sio msanii? Yeye amefanya nini kwa mwaka huu kwenye sanaa yake? Umeona bwana? Mashabiki bwana wanasema kwamba pia watu wamzungumzie pia Alikiba na yeye ni kipi ambacho amekifanya kwa mwaka huu hapa 2024. Kwa mtu mwingine anasema bwana bro, mimi naamini kwamba HARMONIZE anajisifia sana. Lakini action zake hatuzioni. Anasahau watu kwamba wanaangalia kazi na sio tu kujisifu mitandaoni. Hadi Zuchu hampati kwa sasa hivi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba HARMONIZE kwa mwaka huu hata Zuchu hampati. Machawa wanampandisha ngazi bure tu kwa mihela wanayoenda kumchomoa. Okay, kuna mtu hapa amekuja amecomment hivyo anasema kwamba yani kwa mwaka huu hapa mpaka hapa tulipofika ni kwamba hata Zuchu hampati. Na tukiangalia takwimu za YouTube za mwezi uliopita HARMONIZE yuko namba 5. Umeona? Namba 1 alikuwa Diamond, namba 2 akawa Rayvanny, namba 3 akawa Zuchu, namba 4 Mbosso, namba 5 ndo HARMONIZE. Kwa hiyo ameshuka. Huu ni mwezi wa pili anashuka jamaa. So hatujajua kwa nini, lakini ukiwa kama mdau hebu tuambie, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.